Kwa sababu sasa hivi misitu hii inahitaji kuhifadhiwa na wako wadau, kuna wa serikali TAWA wanataka waendelee kuyasimamia kwa ajili ni maeneo ya uwindaji, lakini halmashauri nayo kwa kutambua kwamba hii misitu iliyoko Longido, Kimokowe na Gelai ni misitu ya halmashauri, ninataka ingie mahusiano na wabia ambao wanaweza wakaja wakatusaidia kuhifadhi na tukavuna pesa inayotokana na hewa ya ukaa ambayo sasa hivi ina mradi wake ya kupata fedha kwa ajili ya kuhifadhi misitu.
Ni kikao cha kawaida cha baraza la halmashauri ya wilaya hii ya Longido, na pamoja na mambo mengine, miongoni mwa mambo ambayo yamechomoza na kushika kasi katika kikao hiki ni ajenda ya uhifadhi wa maeneo mbalimbali katika halmashauri ya wilaya hii ya Longido.
Kwenye msitu kama ambavyo baraza la madiwani liliazimia kwamba kwenye msitu mitatu, kwa maana ya msitu wa Longido, msitu wa Ketumbeine, msitu wa Gelai, misitu hizi kwa jeni ya mwaka 58 ziko chini ya halmashauri. Lakini baadaye sisi tuliona kwamba ni vizuri tuhifadhi kwa sababu kwa sasa misitu hizo zimeharibika, na imeharibika kwa sababu watu ambao wanapewa wawekeze na Wizara ya Maliasili hawashughuliki nayo, hata TAWA hawashughuliki nayo. Lakini sisi sasa tukaja na mkakati kwamba ni vizuri tuhifadhi, lakini baadaye pia tuwekeze ili halmashauri iweze kupata mapato.
Mmeshapewa sasa hilo eneo na kuanza uwekezaji huu ambao mnautamani kuanza mara moja?
Bado.
Shida nini?
Shida ni TAWA.
Na matamanio yenu ni mesikia ni kitu gani sasa ili jambo hili liweze kuendelea?
Matamanio yetu, kwa sababu sasa jambo hili liko kwa ofisi ya mkuu wa mkoa anafahamu, na ofisi ya RAS wanafahamu. Tuliomba tukutane na viongozi wa ngazi za juu ili waweze kutoa mkanganyiko huu.
Viongozi wa ngazi za juu kama wapi sasa?
Kama waziri wa maliasili, waziri wa ardhi, ili tuweze kutoa mkanganyiko huu kama miliki iko kwa halmashauri au iko wapi, kwa sababu sisi tunasema kwamba msitu ziko chini ya halmashauri, tupewe tuwekeze.
Katika kuliweka sawa sasa swala hili la shinikizo au la matamanio la baraza la madiwani wa halmashauri hii ya wilaya ya Longido kuendeleza uwekezaji ambao wangetamani kuufanya katika maeneo haya ikiwemo misitu hii ambayo wameitaja, mbunge wa jimbo hili la Longido Mheshimiwa Dr. Kiruswa naye alikuwepo.
Kwa hiyo ili tumalize hilo, ni vizuri huo mkutano na Wizara ya Maliasili ikaweka hiyo hoja ili TAWA na sisi halmashauri tulitete, kwa sababu kama wao wanawindisha, sisi tunahifadhi tu na kuchukua carbon credit funds ambazo zinatolewa na dunia kwa ajili ya watu wanaohifadhi misitu yao. Kwa hiyo ni matumizi yanayoendana na ambayo hayadhuriani. Lakini TAWA wana mandate ya kuwindisha tu, lakini msitu ni ya kwetu kisheria. Maana yake kuna misitu aina tatu katika nchi yetu. Kuna msitu wa serikali kuu, kuna wa halmashauri na kuna msitu wa kijiji. Lakini ndani ya hiyo misitu inawezekana kuna matumizi mengine kama utalii wa picha au utalii wa kiwindaji. Kwa hiyo hilo swala litatatuliwa tutakapopata hicho kikao ambacho waziri akishapata hoja yetu na barua yetu ameridhia kwamba wachaguliwe viongozi watakao kuja, tuliweke sawa kule kule ambapo tunaenda kukutana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.